Athari kubwa ambazo zinatokea kwenye halmashauri na majiji yanapoingiliwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ni kama zifuatavyo. Ya kwanza, bajeti zote zinazokuwa zimepitishwa kwenye halmashauri kwenye mwaka wa fedha huwa zinatekelezwa kwa vikao. Zinatekelezwa kwa vikao. Kuna kikao cha kamati ya fedha na mipango kinachokaa kila mwezi mara moja, na kwa dharura inaweza ikakaa hata mara mbili. Na kila baada ya miezi mitatu baraza la madiwani linakaa kuassess wamefanya kazi gani katika kila robo. Sasa inapotokea mtu amezuia vikao visifanyike, manake utekelezaji ule wa shughuli zile ambazo zitakiwa kuwa approved na halmashauri hazifanyiki. Na kinachotokea sasa, halmashauri inaanza kupitisha miamala ambayo haijawa approved na kamati ya fedha na baraza la madiwani, na hati chafu huwa zinaanzia hapo. Na ndio maana unaona halmashauri zinapata hati chafu, zinapata hati ambazo haziridhishi kwa sababu viambatanisho, ridhaa ya wananchi kwenye kupitisha yale malipo inakuwa haijatekelezwa kwa sababu ya hawa watu wamezuia. Lakini tofauti na hiyo ya hati chafu, kingine kinachojitokeza ni kwamba vyoo vyote vinavyojengwa kwenye halmashauri, miradi yote ya barabara inayojengwa, fedha haihamishwi kutoka kwenye akaunti ya OnSource kwenda kwenye akaunti ya TARURA, watu wa barabara, bila vikao. Hakuna hospitali au kituo cha afya kinachojengwa bila kupitia kwenye kikao. Shida za wananchi zinapoibuliwa kwenye WDC zinapelekwa kwenye halmashauri, hazitatatuliwa na bajeti au nje ya bajeti bila kupitia kwenye vikao. Sasa huyu mtu anapotumia mamlaka yake ya kuzuia halmashauri isifanye kazi, anakuwa ameua maisha ya wananchi pale. Na ndio maana hata Jafo mwezi uliopita wakati anafungua, anaruhusu halmashauri ya Tarime ianze kufanya kazi, jambo la msingi alilokuwa analisisitiza ni kwamba wananchi wamekosa nini, shughuli za halmashauri zinasimamishwa kwa sababu ya watu wachache, kitu ambacho kwa kweli sio sahihi. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanasababishwa kwa maana ya athari ambazo zinasababishwa kwa wananchi baada ya hawa watu wawili kuwa wameingilia shughuli za halmashauri. Mfano, halmashauri ya wilaya Tarime baada ya shughuli zake kusimamishwa na mkuu wa mkoa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, hizo ni robo mbili za vikao. Tulikuwa tumekasimia kutengeneza madarasa ya shule za msingi 115 na kwenye budget tulikasimia kutoa shilingi milioni 320 ambazo zingeenda kumaliza yale maboma. Sasa hatukufanikiwa kumaliza, na maana yake hela hazikuenda. Tutaanza kujipanga kwa mwaka huu, maana yake wanafunzi sasa wamejaa, wanapeana shift kwenye madarasa baada ya kwenda wote asubuhi kwa sababu ya uhaba wa madarasa. Sasa wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana.